Baba mama, naomba mnisamee kwa kauli nilizoziongea. Mi mwaneno nilipopapenda nimepachukia. Nilizana nanipenda na mimi nikampenda ya kumbe mwenzenu ananichezea, nikiwa naye ananiacha mpweke. Kama wimbo ningeimba, kama kupika ningepika, ila kurudi sizani. Mapenzi gani ya mzani, siku na mchana kutokunipiga, nikiwa na wenzangu wanakaribia, ila kurudi sizani. Mapenzi gani ya mzani. Nimechoshwa mimi kutwa kupigana, nimechoshwa mimi na haya mapenzi.
Yeza, mabibi na mabwana popote mlipo pale mnaendelea kuifuatilia Alobo Vibes TV, na asanteni sana kwa wale ambao tayari mmesha subscribe, na kwa wale ambao bado hamjafanya kitendo hicho mnaweza mkafanya ili kusupport kazi za nyumbani. Tunaelewa kuwa Alobo Vibe sio ya mtu mmoja, Alobo Vibe ni fahari yetu. Na mbele ya kamera yupo dada yetu ambaye ni Zeddy Baby. Mambo poa?
Oh, yeah.
Mishe vipi?
Fresh.
Sana.
Yep.
Zeddy Baby, safari ya pili leo tunakuwa wote nini au tunajumuika pamoja kwenye Alobo Vibes TV. Unahisi sababu ipi ambayo imetuleta siku ya leo?
Sijui ya.
Okay. Labda kwa upande wa Zeddy Baby tumekukuta na shoot hapa. Ngoma mbona shoot inaenda kwa jina gani?
Nimechoshwa.
Nimechoshwa.
Yeah.
Mle kwenye kazi ya Nimechoshwa ulitamani kufikisha ujumbe gani kwenye jamii au uliongelea nini sana mle?
Sasa watu wanaoteseka kwenye ndoa.
Okay.
Yeah, ndo maana yake. Wale ambao wanateseka, sijui mlevi sana, kumpiga sana.
Yeah.
Yeah, vitu kama hiyo.
Nilifanikiwa kufanya exclusive interview na Obio, sawa. Alidai kuwa wewe ni msanii ambaye unapatikana kwenye brand yake right now, iko poa.
Yeah.
Labda kwa upande wa kuupload sasa hizi kazi ambazo unazifanya Zeddy Baby kama Zeddy Baby zinakuwa zinapostiwa kwenye YouTube channel ya mshikaji. Hii ikoje?
Yaani hivyo zitakuwa zinapostiwa kwenye YouTube yake, channel yake yani.
Okay. Labda kwa nini haukumhoji nini kwa kuuliza why Zeddy asiwe na account yake ya YouTube?
Inawezekana, maana mi soon tu naweza nikawa nipo kambini au nisiwe nipo kambini.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mziki wako kwa Kizo pale ni wa muda.
Ni wa muda.
Ni wa muda.
Yeah.
Kipi ambacho na enjoy sana kwenye record label ya Kizo?
Sijui.
Au juu kinachokufurahisha kwa Kizo nini hamna?
Hamna.
Hamna chochote kile. Au sio? Lini tutegemee kukuita shemeji kupitia Kizo?
Hakuna ushemeji.
Okay.
Yeah.
Hamna ushemeji wowote ule.
Yeah.
Na labda una lipi la kuambia wale ambao hawakuamini muziki wako unaweza ukafiti nini au ukafanya vizuri kama walivyokuwa wanafikiria, da huyu anafanya kawaida na atapotea kwenye game?
Wakae chonjo tu kusikiliza kazi za Zeddy.
Okay.
Yeah.
Hii ndio kazi yako ya kwanza kufanya mwenyewe.
Yeah.
Labda wakati unaiandaa nini, hakuna mtu yeyote ambaye alikuja kwa comment zaidi hapo umeandika vibaya kwa Swahili neno toa hili weka hili.
Hakuna.
Hakuna. Ulifanya audio wapi?
Nani FD?
Studio kwa nani?
Ni studio mpya imefungua.
Ni studio mpya.
Yeah.
Okay, good sana. Na tunaelewa kuwa wewe na Dogo Zuu sawa, ni watu ambao mlikuwa na ukaribu lakini sio sasa hivi.
Yeah.
Nini chanzo cha kuvunja ukaribu wenu?
Brandi sana.
Brand sana.
Yeah.
Kwa Dogo Zuu kwako.
Kwa Dogo Zuu
Okay. Lakini ushikaji ule nini, simu, mambo vipi, unaendeleaje, bado ipo?
haipo.
Haipo.
Yeah.
Kwa sasa hivi mnapokutana nini, dam dam, kila mtu anajikataa.
Yeah.
Au sio? Haitakuja itokee nini labda one day utulie bwana, wewe unaonaje tukae chini tuyajenge?
Inawezekana au isiwezekane.
Okay.
Yeah.
Leo umegongelea vitu vya kitofauti sana, nimefuatilia mwanzo pale mnashoot mpaka muda huu hapa watu wanaelekea kwenye tamati ya video, sawa? Umepigilia outfit tofauti tofauti, labda gharama ya video nini inaweza ikawa imegharimu shilingi ngapi?
Gharama video 500,000.
500,000.
Yeah.
Mavazi au mpaka director malipo yake yamo ndani?
Umo umo vyote.
Okay. Na labda kwenye issue ya uimbaji, mimi kwa upande wangu nilielewa kuwa Zeddy Baby wewe ni mtu ambaye unafanya masuala ya rap. Leo kwenye R&B ikoje?
Nafanyaga zote.
Okay. Unafanya zote.
Yeah.
Tunaelewa kuwa wapo ambao wamekutangulia kwenye upande wa R&B, uimbaji huo hapo kuna bimdadazi wengi sana ambao wanafanya vitu kama hivyo, sawa? Labda tukimchukua Edwin, tukimchukua Rechopian, tukimchukua Huba na tukimchukua Dogo Zuu, hamna yeyote ambaye anakubabaisha
Hamna.
kwenye uimbaji? Hamna anayekubabaisha?
Hamna.
Ili goma labda matarajio yako yakoje wewe, au tuseme maono yako, unaona linaenda mbali au linaishia hapa hapa?
Ninaenda mbali.
Linafanya vizuri sana.
Yeah.
Nini ambacho ungetamani kuwaambia mashabiki zako?
Wakati kuniangalia, yani wa support zao ndo naziomba sana.
Okay.
Yeah.
Da, sema kuna mshikaji fulani ambaye alikuja aka comment kwenye exclusive interview ambayo tulifanya before mimi na wewe, sawa? Akaniambia kuwa hiyo piece au tuseme Baby Zeddy, sawa, au tuseme Zeddy Baby ni mtu ambaye anaogopa sana kuiangalia kamera iko poa.
Inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana naogopa.
Kwa nini sasa?
Si unajua tena macho nani hayo. Yeah.
Kitu kingine au sio?
Yeah.
Da, kidoti kimekukaa sana, hongera.
Asante.
Kuna mtu yeyote ambaye ashawahi kucomment nini na kuambia da hicho kidoti kisingekuwepo hapo ungekuwa kawaida sana, lakini kinaongeza mambo fulani?
Wapo na wengine hawapo.
Okay.
Kuna kuniambia sijui na sura mbaya, sijui bila hicho kidoti nisingekuwa mzuri. Wapo sana.
Labda ni aina gani ya mwanaume ambaye huwezi ukaingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Chapombe.
Chapombe.
Yeah.
Mwingine?
Mwizi.
Mwizi.
Yeah.
Watatu ambaye ni wa mwisho.
Mvuta bangi.
Mvuta bangi. Zeddy Baby anapoingia location, vitu vitatu ambavyo hawezi akakosa kwenye wallet yake.
Ni pesa, perfume na simu.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Labda mwanzo wa exclusive mpaka sasa, swali mbili ambazo unazikumbuka. Swali zipi ambazo nilikuuliza?
Ah, sijui bwana.
Haujui?
Nishasahau.
Asante sana kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwana Mboka _255 kwenye mic, na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Mchana mwema kwa wale ambao mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Bye.